وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia Waislamu umuman na talabatul ilmi hususan katika kadhia ya kuchunga neema ya umoja uliopo katika misingi ya haki. Na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kadhia ya kuchunga umoja ambao umejengwa katika misingi ya haki. Nikiwa dai mzoefu katika dawa salafia, ninalisema hili kwa uwazi kabisa kwamba miongoni mwa magonjwa yaliyopo katika safu za masalafi ni kutokuthamini umoja wa masalafi. Na hili neno naomba niliweke kama amana kwa Allah tabaraka wa taala kwamba mimi nimelisema kwenu na nyinyi mmesikia mimi nikiwa ninasema hili neno. Msiipe dini sura isiyokuwa ya dini alafu mkaitikadi kuwa ni dini. Msiipe elimu baadhi ya tabia zetu, nisiseme zenu, baadhi ya tabia zetu zenye changamoto tukazivesha tabia hizo sura ya dini, alafu tukawalazimisha ndugu zetu waliopo katika dawa salafia kuwa tabia zile ni sehemu ya usalafi na ni lazima kwao wafuate tabia hizo, ambazo sehemu kubwa ya tabia hizi zinakwenda kuvunja mahusiano mema, ukaribu, umoja baina ya abnai salafia. Hali hii haipo katika miji yetu tu. Malasaf, hili ni gonjwa ambalo limekwenda kupigwa gonjwa hili katika kulub na katika ajsam za masalafi duniani, na limepewa gonjwa hili sura ya dini na sura ya manhaji ya ahlu sunnah wal jamaa, kwa maana manhaji salafi, kwamba usalafi ndio huo. Asiyekuwa na mitazamo kama hiyo, huyo sio salafi sahihi. Malasaf, gonjwa hili limekwenda kutengeneza chuki baina ya mashekhe, limekwenda kutengeneza chuki baina ya maduati, limekwenda kutengeneza chuki baina ya masalafi. Wakawa masalafi wanabaguana kwa vigezo vya kumwangalia huyu amesoma wapi. Kama kasoma kwa shekhe fulani ambaye sisi tumeshakubaliana kwamba shekhe huyu hafai kwa nadharia zetu sisi ambazo nimekwisha kuzisema, tumezivesha sura ya dini. Nadharia hizi tukazipa sura ya dini, tukawa tuna itikadi kwamba huyu hafai hata iweje. Sasa ukimuuliza talibul ilmi salafi, una kigezo gani kuhusiana na huyu asiyefaa? Pigia mstari haya maneno anasema sasa hivi.
Upo tayari kwenda kusimama kwa Allah tabaraka wa taala kwa itikadi hii kwamba fulani sio salafi? Unajihisi kwamba katika hukumu ya Allah azza wa jalla anakuwafiki katika mtazamo huo? Majawabu ya maswali haya yakiwa ndiyo, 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 endelea na mtazamo wako, upo kwenye dini. Lakini kama majawabu ya maswali haya yatakuwa sio, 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 achana na huo mtazamo, utakugharimu na utaigharimu dini na utaigharimu da'wa salafia. Naam, kuna watu ambao wanajulikana ni masufi, kuna watu ambao wanajulikana ni mahizbi, wapo wazi, hakuna mjadala. Yaani mfano mtu anasema mimi ni shekhe katika dawa Hizb Tahariri, huyu tunasubiri maneno ya shekhe tena? Tunamjua ni rasu katika sufia, tunasubiri maneno ya shekhe aseme? Yaani mwenyewe amekwisha kujiweka wazi kiasi ambacho hata talibul ilmi saghir, mwanafunzi mdogo kabisa katika masalafi, anajua hali yake huyu sio katika watu waliopo kwenye njia sawa. Lakini Sheikh alim salafi amila ala salafia sanawat adida, lahu juhud mashkur, ana juhudi mbalimbali ambazo zimeleta natija kubwa kwenye dawa salafia. Wanajitokeza watu watatu, wanne, watano, wanaanza kutengeneza maneno juu ya huyu shekhe, wakaanza kumbandika maneno huyu shekhe. Billahi alaikum ayuha talaba, watu wangapi wamekosa faida kubwa za kielimu zilizotolewa kwenye daura hii kwa sababu ya hili tatizo? Walikuwa na haja kubwa ya kupata faida zinazotolewa katika daura hii, lakini tu hawaji kwa sababu hatutaki kukaa chini ya Abu Muawiya. Ana nini Abu Muawiya? Shekhe wetu katuambia. Fahasbunallahu wa ni'mal wakil. Swali langu la kwanza nimeuliza, wewe talibul ilmi mwenye mtazamo huu, hivi ni kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huyu Abu Muawiya yupo hivyo unavyosema wewe? Lakini katika mizani sahihi, tena mizanul i'tidali, mizani iliyokuwa sahihi yenye uadilifu ndani yake, kweli huyu bwana katika mizani hiyo yupo hivyo unavyosema wewe? Lakini je, uko tayari kwenda kusimama kwenye mahakama ya Allah ukathibitisha kwamba Allah, mimi nilifanya baraa na huyu fulani kwa sababu kwa mizani ya dini yako huyu mtu ni kadha wa kadha wa kadha? Mimi na yakini bila shaka upande huu watu wengi wenye mitazamo hii wameghafilika nao. Wao wanahisi tu kwamba mimi shekhe wangu Abu Musa ameshaniambia fulani hafai, basi hiyo ndo dini. Tayib, hii dini utakwenda kusimama nayo mbele ya Allah, itakuokoa dini hii katika mizani ya Allah siku ya Kiyama kwamba fulani ni kadha wa kadha wa kadha. Ikhwani, mlango wa jarh wa taadili ni mlango katika milango mama kwenye dini ya Uislamu, na kupitia kwenye mlango wa jarh wa taadili pamesalimika mambo mengi ya dini, na kupitia katika mlango wa jarh wa taadili imejulikana haki na batil, amejulikana muhiku na mubtil. Lakini pale ambapo mlango huu ulipobakia kwa wahusika wenye kuusimamia mlango wa jarh wa taadil, kwa maana ya kuwa ni wanawazuoni wacha Mungu wenye kuhofu adhabu ya Allah, wenye kusema maneno yenye kwenda kutengeneza dini, ndio mlango wa jarh wa taadil ukabakia salama kwenye dini. Lakini ulipoachiwa mlango wa jarh na taadil, ikawa daidana ya talibul ilmi, yeye kila wakati kazi yake fulani kadha, fulani kadha, fulani kadha. Mwache al-Imam al-Fawzani aseme kwamba mlango wa jarh wa taadil ulikuwa fi zamani riwaya, sasa hivi haufanyi kazi. Na mwache aseme hivyo. Kwa nini? Kwa sababu fawdha hizi, vurugu hizi na tija mbaya inayozalikana kwenye dawa salafia, ni bora kufunga huu mlango wa jarh wa taadil. Na kama utabakia wazi, ubakie wazi kwa wahusika wachache wenye vigezo vya kuwa wao ni watu wa jarh wa taadil, ambao wao wana nafasi kidini ya kusimamia mlango huu. Ama talabatul ilmi wote hidharan hidhara, Kama amekushinda mambo yote kwenye dini, bora ukae pembeni usifanye dini kuliko kulazimisha kubakia kwenye dini alafu ukawa ni mujarrih, wewe ukawa ni muaddil. Wewe ni nani? Una vigezo gani wewe kuwa ni mujarrih? Eti wewe nao unajeruhi watu. Mal asaf, mimi sikuona jarhu, na haya maneno sio mara ya kwanza kusema leo. Sikuiona jarhu iliyopo baina ya masalafi wenyewe kwa wenyewe, wale ambao tunawajua walikuwa na jada katika dawa salafia kwa namna moja au nyingine, ila jarhu hiyo ndani yake na makosa. Aqulu hadha saraha, sikuona jarhu yoyote iliyofanyika baina ya masalafi wenyewe kwa wenyewe isipokuwa jarhu hiyo ndani yake imekuwa na makosa. Kwa makosa haya mnayaweka katika sehemu gani kwenye mizani ya siku ya Kiyama? Kwamba ni sehemu ya nini makosa haya? Mkafarakanisha watu katika dawa. Dawa ilikuwa imepiga hatua kiasi kikubwa sana, dawa ikawa ina nguvu sana, lakini angalia hali ambazo imezalisha ijaru taadili katika safu ya dawa kwa wakati huu tulionao. Ikhwani fil iman, fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtakuja kuyakumbuka nasema siku ambayo mtakwenda kusimama mbele ya Mola wenu siku ya Kiyama. Na waulizeni baadhi ya maswali na majawabu yake yatakuja kusimika zaidi huu mtazamo ambao ninausema. Mnamjua nani ambaye amejeruhiwa na Imam Ibn Baz? Kama dawa salafia ni lazima kujeruhi, chukueni mataba ya Imam Ibn Baz katika dawa salafia, alafu ni nani majeruhi aliyejeruhi? Ni al-Imam Ibn Baz. Nani? Mna wasiwasi juu ya usalafi Ibn Baz? Hivi nyinyi mnamjua Ibn Baz nani katika umma huu? Ikiwa yeye ndio baba wa usalafi aliyelea mpaka wanawazuoni wa kisalafi wengi walikuwa chini ya umufti wake, akiwa mufti wa Mamlakatul Arabia Saudia, amekaa katika chini ya taa hii al-Imam al-Albani, amekaa chini ya taa hii al-Imam Ibn Uthaymeen, amekaa chini ya taa hii al-Imam al-Fawzan na wengineo ni wanafunzi wake al-Imam Ibn Baz. Niambieni ni nani aliyejeruhiwa na al-Imam Ibn Baz ili iwe kigezo, usipojeruhi wewe sio salafi. Nitajieni, nabiuni biilmin in kuntum sadiqin. Fulani na fulani na fulani hao walijeruhiwa na Imam Ibn Baz, ili usipofanya jarh wa ta'dil wewe utakuwa sio salafi, kwa sababu masalafi wote wamefanya jarh wa ta'dil, bima fihim al-Imam Ibn Baz wal Imam Ibn Uthaymeen na hao maimamu wakubwa. Thumma baada ya swali hili nauliza swali jingine dogo, hivi jarh wa ta'dil ni fardhu kifai au fardhu ain? Wakisimamia baadhi ya watu wenye vigezo wakakosoa ile sehemu iliyohitaji kukosolewa, ikawa wameondosha dhima mbele ya Allah kwa waumini wote, inatosha au lazima kila mmoja kati yetu ajeruhi? Sio lazima. Kwa nini sisi dini yetu tunaifanya kwamba mtu asiyokuwa jaru huyo sio salafi? Kwa nini? Halafu jaru hizi zimezalisha faida gani katika dawa? Hizi vurugu ambazo tunarithishana na upuuzi ambao tunaambiana umezalisha faida katika dawa au umeleta janga kwenye dawa? Lakini bado talabatul ilmi hawataki kunasihika kwenye haya. Wakisikia kuna daura ya al-Imam Abdurrahman al-Mar'i, basi tahadhari zinaanza kutolewa. Hiyo daura ya kihizbi, hiyo daura kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Ikhwani, sisi tulikuwa tumekuja hapo kwenye daura, nikizungumza kwa niaba ya walimu wenzangu wote. Hivi mmesikia kuna mtu kamtaja mtu fulani kwa ajili ya fulani, msikae chini yake, fulani hafai kusikilizwa? Ipo hiyo? Allahumma illa waliojulikana kwa uwazi, tumewataja kina Muhammad Idi, wanajulikana kwa uwazi, hao ni masufi. Yaani hata kabla tujawataja wenyewe wanajibainisha hivyo. Lakini wale wanaojulikana wako katika jada salafia, hata kama ni mukhalifuna wetu, mmesikia tumetahadharisha mtu yote? Faida yake nini? Zaidi ya kuwatengenezea wanafunzi ushabiki, na kilichopo kwenu wanafunzi kwenye kadhia hizi, fulani hafai, fulani hafai, huu ni ushabiki.
Wallahi kama tunakusimamisha hapa sasa hivi, hebu tueleze huyo unamtaja fulani hafai kwa kigezo gani? Kwa nukuu ya mwanawazuoni gani? Uliza hili swali, kwa nukuu ya mwanawazuoni gani? Hivi jamani, si kwetu tuna wanazuoni? Wapo wanazuoni wa kusema fulani anafaa fulani hafai? Kuna ulama wa kusema fulani anafaa fulani hafai hapo? Sasa ni nani kajiteka heshima hii kwamba mimi nasema fulani hafai, fulani kaende naye mbali, fulani mtengeze? Nani huyo? Nani kampa heshima hiyo? Nani kamvika kofia hiyo? Sasa kwa sababu wewe sio mstahiki hilo jambo, billahi alaika, hili jambo lilifanya linakuwa ni wababu na alaika wa ala dawa salafia, ni janga kwako na janga kubwa katika dawa salafia. Walwaqi'u khairu shahid, uhalisia ni shahidi bora kabisa. Kwani hamyaoni yanayotokea kwenye dawa salafia? Ni hamyaoni haya? Bado mnaona kwamba mnachokifanya ni sawa, alafu baadaye watu wanakuja kinyonge kwa mlango wa nyuma, unajua we ndugu yetu, unajua sisi tunathamini mchango wako, baada ya kuwa shakuchafua kweli. Hii maana yake nini? Muradi wake ni nini? Anakuja mtu kinyonge kweli kweli, baada ya miaka 5, miaka 6, miaka 10 ya kukusema vibaya mbele za watu, kukuchafua, hapo anasema wewe hakuna alfadil, anta da'i shahid, mashaallah, kadha wa kadha. Ukaambia akhi, umechafua dawa, umepandikiza chuki kwa watu, simama mbele za watu karekebisha yale uliyofanya. Anaingia mlango wa nyuma, anatokea huko, umuone tena. Hal hadha min salafia? Hii ni sehemu ya salafi. Fahasbuna Allahu wa ni'mal wakil wa ila Allahi almushtaka. Tunashtakia kwa Allah kutokana na tasarufati hizi mbaya zilizopo kwa baadhi ya talabatul ilmi katika dawa salafia. Tumejaribu kunasihi, kuna baadhi ya wengine ambao ni wanafunzi wetu tumejaribu kuwakaripia, lakini upande wa sheitani una nguvu zaidi. Hawa watu wameendelea na mitazamo yao hiyo, wameendelea kuichafua dawa salafia, wameendelea kuleta unyonge katika dawa. Sisi tunasubiri kadari ya Allah katika hili, kwa sababu uwezo wetu la kibinadamu wa kusema umefikia ukomo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa majina yake matukufu na sifa zake njema arudishe heshima ya da'wa iliyopotezwa na kikundi hiki kidogo cha hawa waharibifu. Tunamwomba Allah kwa mani yake na karamu yake aunganishe baina ya nyoyo zetu, aondoshe hivi vifundo ambavyo vimetokea baina yetu, na yule ambaye atakuwa na dhamira ya shari miongoni mwetu, Allah amuondoshe katika safu zetu na atuachie safu zetu zikiwa salama. Mimi na saa zangu ni hizi fupi, namwachia al-akhi al-fadil Abu Muawiya hafidhahullah akamilishe daura hii kwa maneno yake yenye faida kubwa, ambayo anayetaka kujitenga na maneno hayo anajiharamishia tu faida hii, wala hamdhuru mtu chochote. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.